Usafiri ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka ya
Mtazamaji, niko mara nyingine tena na kukaribisha sana katika kipindi hiki maalum kabisa cha usafiri na maendeleo. Na kama ilivyo ada, kipindi hiki huletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na leo hii tuko hapa katika ukumbi wa mkutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, na naikuta kipindi hiki naitwa Salum Paz. Kwa nini LATRA tuko hapa na tuko na wadau gani? Mtazamaji, usiende sehemu nyingine yoyote, fuatilia kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi uweze kuyajua hayo na mengine mengi zaidi tuliyokuandalia. Karibu sana. Mtazamaji, tuko hapa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, si kwa sababu nyingine bali ni kwa ajili ya kufanya mkutano mkubwa kabisa wa wadau wa usafirishaji, kwa hususan katika suala zima la utoaji wa tiketi kwa njia ya kielektroniki. Na wadau mbalimbali wako hapa, wakiwemo wadau wakuu ambao ni Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, tunaye kamishna mkuu wa TRA, lakini pia tunao wamiliki wa mabasi na wadau mbalimbali. Na mwanzoni kabisa wa mkutano wetu, huyu hapa tunaye mkurugenzi mkuu wa LATRA. Anasema nini na wadau wetu na ana nini cha kutueleza kuhusu mkusanyiko huu wa leo ambao unalenga kujadili nje ndani swala zima la utoaji wa tiketi kwa njia ya kielektroniki. Tumsikilize mkurugenzi mkuu wa LATRA.
Hakika mkusanyiko huu wa leo ni kiashiria tosha cha mshikamano na utayari wa wadau kushirikiana katika juhudi za ujenzi wa taifa letu. Aidha, kiupekee kabisa na kushukuru ndugu yangu mgeni rasmi na mwenyekiti wa mkutano huu pamoja na timu nzima ya TRA kwa ushirikiano wenu katika maandalizi ya mfumo wa tiketi mtandao. Mfumo kwetu sisi watu wa LATRA ni nyenzo muhimu ya kiudhibiti ambayo italeta mapinduzi makubwa katika sekta ya usafiri. Ndugu mwenyekiti, matumizi ya mfumo wa tiketi mtandao yana maana kubwa sana kwa LATRA kwa kuwa yatatuwezesha kutekeleza wajibu tuliopewa kisheria na ulivyoainishwa kwenye sheria ya LATRA namba 3 ya mwaka 2019 kifungu namba 6. Kwa mujibu wa kifungu hiki, LATRA ina jukumu, ina wajibu wa kukuza ustawi wa jamii ya Watanzania kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza kabisa, kukuza ushindani na ufanisi wa huduma zinazodhibitiwa, ikiwa ni pamoja na huduma ya usafiri wa abiria. Hilo ni jukumu la kwanza. La pili, kuimarisha usalama katika sekta zinazodhibitiwa. Tatu, kulinda maslahi ya watumiaji wa huduma. Hapa watumiaji wa huduma ya usafiri abiria lazima tulinde maslahi yao, ndio wajibu tuliopewa na sheria hii. Na nne ni kulinda maslahi ya kiuchumi ya watoa huduma wenye ufanisi. Kulinda maslahi ya kiuchumi ya watoa huduma wenye ufanisi. Mzee Mabiba, naomba nirudie kwa Kiingereza hiki kipengele. Protecting the financial viability of efficient suppliers. Jukumu la tano, kuwezesha upatikanaji wa huduma kwa watumiaji wote hapa nchini. Na kifungu cha 6 kinasema kutoa elimu na uelewa ili kuifahamu sekta inayodhibitiwa. Na jukumu lingine ni kulinda na kutunza mazingira kutokana na huduma inayotolewa katika sekta. Ndugu mwenyekiti wa mkutano huu, mfumo wa tiketi mtandao umetengenezwa kwa kuzingatia mahitaji mbalimbali yakiwemo haya yafuatayo. Kwanza, kurahisisha maisha ya abiria wetu katika ukataji wa tiketi. Kila mtu anajua hali ilivyo hivi sasa ya ukataji tiketi. Na hivi sasa tunakwenda kwenye kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka, basi tunatarajia nini? Shida ya ukataji tiketi itakuwa kubwa sana. Pili, Kuzingatia na kurahisisha mahitaji ya abiria wenye kipato cha chini kama wale wasio na simu janja imezingatiwa katika huo mfumo mtandao. Ndugu mwenyekiti, LATRA imejipanga kikamilifu kusimamia utekelezaji wa mfumo huu kwa kushirikisha ofisi zetu zote zilizopo mikoa yote Tanzania bara. Maafisa wa LATRA mikoa yote wameelekezwa kushirikiana na jeshi la polisi na taasisi zingine wadau ili kuhakikisha kila mdau ananufaika na uwepo wa mfumo huu. Kwetu sisi, mwenyekiti, jukumu hili ni la kisheria na kupitia kanuni ya leseni za usafirishaji mabasi ya abiria za mwaka 2020 zilizotangazwa kwenye gazeti la serikali tarehe 7 Februari mwaka huu, mamlaka inatakiwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, kutokutoa leseni kwa msafirishaji ambaye atakuwa hajaunganishwa na mfumo wa tiketi mtandao uliothibitishwa. Pili, kuhakikisha wasafirishaji wanawawezesha watendaji wao kutoa tiketi za kielektroniki. Tatu, kuhakikisha gharama za kusafirisha mizigo kwenye mabasi zinatozwa kwa kutumia mfumo huu wa kielektroniki. Kwa upande wa wahudumu wa ndani ya mabasi au ndani ya magari, kanuni za utahini wa madereva na usajili wa makondakta zinakataza kondakta kutoa tiketi ambayo sio ya kielektroniki kwa abiria yoyote. Ndugu mwenyekiti, kufuatia jitihada hizi za mamlaka yako ambazo zina mwelekeo wa kuimarisha na kuboresha huduma za usafirishaji nchini, LATRA tunajipanga kuhakikisha magari yote yanayotoa huduma za usafiri wa abiria yanaunganishwa kwenye mfumo huu. Hatua hii itawasaidia wasafirishaji kumiliki biashara zao za usafirishaji, tofauti na hali ya sasa ambapo biashara hizi kwa kiasi kikubwa zinasimamiwa na kumilikiwa na mawakala. Tukifikia hatua hii ya kutumia mtandao, mianya ya upotevu wa mapato ya wasafirishaji itapungua na wigo wa ulipaji kodi utapanuka, kwa kuwa malipo yatokanayo na huduma hizi yatakwenda kwa watu waliotambulika rasmi. Kwa upande mwingine, mfumo utasaidia kupunguza kero za muda mrefu za madereva za kutokuwa na mikataba ya ajira wala bima ya afya na maslahi duni kwa ujumla. Haya yamefanya sekta kuendeshwa bila mpangilio wala staha kwa watumiaji wa huduma na kuchangia kupotea kwa maisha ya Watanzania bila hatua yoyote.
Na mtazamaji, tumepata kumsikia vizuri kabisa mkurugenzi mkuu wa LATRA Bwana Gilliard Ngewe, ambaye yeye ametueleza masuala mbalimbali akiongea na wadau hawa, lakini pia ameweza kuelezea kwa ufupi kabisa kuhusu mfumo wa utoaji tiketi kwa njia ya kielektroniki na jinsi unavyofanya kazi na faida zake kwa wadau mbalimbali. Lakini pia tunaye huyu ambaye yeye ni mgeni rasmi wa mkutano huu na ndio mwenyeji wa wadau hawa. Yeye ni kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, naye alikuwa na haya ya kueleza wadau wetu. Bila kusahau shukrani kubwa sana kwa wadau wetu ambao wao wameonekana ni moja kati ya walipa kodi wazuri kabisa.
Mamlaka ya Mapato kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya usafirishaji, kwa kesi hii ni sekta ya usafirishaji, tumekuwa katika mchakato wa kutekeleza programu ya kumodernize, ya kuiendeleza sekta ya usafirishaji. Na jambo hili tunafahamu halijaanza leo. Swala hili la tiketi mtandao ni la muda mrefu. Ni la muda mrefu na limekuwa likiangaliwa kwa namna mbalimbali na kuzingatia sio tu matakwa ya sheria, lakini pia maslahi ya hawa ambao wamewekeza, hawa wajasiriamali ambao wamewekeza kwenye sekta hii muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Na wengi wenu mtakumbuka tarehe 30 Juni mwaka 2019, serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliitisha kikao kule Dodoma. Baada ya kikao kile, serikali ilitoa maelekezo mahususi kabisa kwamba TRA ifanye nini, LATRA ifanye nini, wizara ifanye nini, wizara ya kisekta, wizara ya uchukuzi ifanye jambo gani. Napenda kuweka bayana kwamba mambo hayo yametekelezwa kwa kiasi kikubwa.
Ni kama kimsingi mambo yote yaliyokuwa tumepewa yamekamilika. Kama ilikuwa ni swala kuja na kanuni mahususi zitakazopelekea kuweza kulifanya jambo hili likae kisheria, zilitolewa mwaka huu 2020 mwezi Februari. Na ninapenda kuchukua nafasi hii pia kuishukuru Wizara ya Uchukuzi ambayo tayari ilishazindua rasmi mfumo huu. Kwa hiyo leo basically hatuji kuzindua mfumo. Leo tumekuja kujielimisha changamoto mbalimbali ambazo miongoni mwake mlizieleza siku zile. Mlikuwa na wasiwasi, mlikuwa na mashaka, na sisi tukaelewa kwamba mashaka haya huja kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu wa kutosha wa kile ambacho kinakwenda kufanyika. Sasa tukasema pia hatuwezi tukatoa tu majibu ya moja kwa moja kwamba itakuwa hivi na haitakuwa hivi mpaka tufanye kwanza utafiti. Huwezi ukashauri kama hujafanya utafiti wa kutosha. Sasa baada ya kuzinduliwa kwa mfumo, wataalamu wamekamilisha mfumo wao na wameangalia masuala yote ya kiufundi pamoja na maboresho mbalimbali ya muhimu ambayo waliona ni muhimu kuyafanyia kazi. Sisi TRA tuliingia sasa kazini kwa kushirikiana na wadau. Tuliingia kazini kufanya utafiti kwamba hivi sheria ipo. Kanuni ya 22 kanuni ndogo J inaeleza kwamba ya kanuni hizo za usafirishaji inaeleza kwamba moja ya masharti ya mtu kupata leseni ni kwamba lazima awe ana mfumo wa tiketi ulioidhinishwa. Na mzungumzaji alisema hivyo. Unaidhinishwa na nani? Yaani kila mtu anaweza kuwa na mfumo, hata mimi na mfumo. Lakini mfumo huo lazima uwe umeidhinishwa, ndio sheria inavyoelekeza. Kinyume cha hapo, huo mfumo kama upo ila haujaidhinishwa, bado hatujatimiza kifungu hicho matakwa yake. Lakini sasa tukasema hivi, kuna faida? Ndiyo, kuna faida. Kuna hasara? Ndiyo, kuna hasara. Kwa nani? Ikiwa ni faida kwa nani? Na kama ni faida ni kiasi gani? Maana sio kuzungumza vitu vya jumla tu, kuna faida ipi? Ni nini hasa ambacho tutarajie mtu atakapoingia kwenye mfumo huu atakipata? Sasa huyo mtu wa kwanza kwa maana ya mmiliki, lakini mtu wa pili ni mtumiaji. Na mfumo huu jinsi ulivyotengenezwa, tunaamini kabisa tutaelekea huko. Tutaelekea kufanya modernization transport sector, lakini pia tutaelekea kuhakikisha kwamba hawa ambao wanamiliki hii biashara hawabaki kama walivyokuwa. Moja ya matokeo ya utafiti ambao tumeufanya, na tumeufanya sio kwa siku mbili, sio swala kwamba tumekurupuka tu. Kazi hii imefanywa kistaarabu, kistadi kabisa tangu mwezi Julai. Huu mwezi wa 11 tunaelekea mwishoni, unazungumzia miezi mingapi sasa? Miezi mitano. Miezi mitano watu wamejifungia, wanafanya utafiti kuangalia faida zinazoweza kupatikana endapo mfumo huu utatekelezwa katika ukamilifu wake. Napenda kuwajulisha kwamba kwa hali ilivyo sasa, kwa namna ambavyo hatutumii facilities hizi za mtandao, wamiliki wa mabasi kile ambacho wanakipata kama mapato ghafi yani turnover au mauzo, wanapata asilimia kati ya 70 hadi asilimia 73 tu kati ya kile ambacho walipaswa kuwa wamekikusanya. Kwa lugha nyingine, kwa mfumo tulionao sasa hivi usiotumia mifumo rasmi, mmiliki anapoteza asilimia kati ya 27 mpaka asilimia 30 ya mapato yake halali, ya jasho lake halali. Mfumo huu utarahisisha kuwa na kumbukumbu sahihi za mwenendo wa biashara yako. Namna gani ambavyo kweli tunapoteza kwa sababu tu ya poor management. Na mojawapo ni haya mambo ninayozungumza hapa. Hujui taarifa sahihi za kampuni yako, hujui taarifa sahihi za biashara yako, na matokeo yake unakuja unakutana na vyombo vingine vya udhibiti kama TRA. Nakwambia hapana, magari yako nayo yaona una magari 10 na kila gari lina siti 65, na sisi tunajaribu, tunaona kabisa kwamba ili biashara yako ilipe, na kwa sababu unazunguka kila siku, wewe kwa wastani lazima huwa unajaza siti 65, 60 kila unapokwenda. Tumeondoa hiyo plus and minus hizo 5. Tunaamini kabisa hizi 60 ziko sawa. Unasema hapana, mimi huwa ziko siti 10. Siti 10 tu ndio unapata wateja. Na kwamba leta ushahidi. Mzee wangu umekuwepo kwa muda mrefu kwenye sekta hii. Nikisema unipe ushahidi wa leo walikuwa watu 10, utatoa ushahidi kweli? Ushahidi ambao sasa hauna mashaka. Ushahidi ambao haupotoshi. Ushahidi ambao ukiuweka hapa wote tunakaa tunasema naam, mfanyabiashara amekuja hapa.
Ushahidi huo hatuna. Ukikosa ushahidi, sheria inasema hapana. Failure to produce evidence ni kuonyesha kwamba mimi ambacho nimekiopine, mimi kile ambacho nimesema ndio sahihi, kinabaki kuwa sahihi. And then tunaanza kulaumiana. Ah, wamenikadiria kodi kubwa. Kwa mabasi ambayo tumefanyia utafiti kwa kipindi cha miezi 5, ni sampuli sio ndogo. Kati ya mabasi 4500 ambayo yapo na kampuni zake hizo, kwa siku mmiliki au kwa siku hayo mabasi hayo matano yanaweza, au hizo kampuni tano samahani, tunaweza tukapoteza mpaka kiasi cha shilingi milioni 67 kwa siku hii. Hiyo calculation imekuja baada ya kuwa tumetoa, tumesema basi pengine ni 70% tu ndio watakao kuwa ya zile 65 ndio watakao kuwa humo wameingia. Maana yake humo tumeondoa mpaka zile siku ambazo watu mnaenda service. Tumeziondoa. Milioni 67 zinapotea kila siku. Mifumo hii yatengenezwa na wageni kiasi kwamba mtasema taarifa zetu ziko zimefichwa mahala. Hapana, imetengenezwa na sisi wenyewe. Maana yake ni kwamba muda wowote ukitaka ku-audit ule mfumo, kama una tatizo tuna audit. Na mamlaka za serikali ambazo zina audit mifumo zipo. Na ndio maana kanuni ikawa makini sana, ikasema ni mfumo ulioidhinishwa na mamlaka husika. Kwa kesi hii, mamlaka inayoidhinisha mifumo ni mamlaka inayotekeleza kanuni hizo, ni LATRA. Lakini LATRA na yeye anakuwa audited ili kuhakikisha kwamba na yeye anabaki kwenye misingi na wala haendi vinginevyo. Kwa hiyo ninaamini kabisa kikao cha leo hiki kitakapotuelimisha namna bora ya kutekeleza mfumo huu, muda sio mrefu tutaanza kurudi kufanya monitoring na kujua tupate mrejesho wenu. Ninaamini fedha hizi kwa jinsi ambavyo wanasayansi hawa wamefanya tutazikamata. Sekta hii ya usafirishaji kwa mwaka tuliomaliza mwezi Juni mwaka wa fedha uliopita, mliweza kuchangia kiasi cha shilingi bilioni 20.6. Nawashukuru sana na kuwapongeza sana. Ninyi ni sehemu ya sekta ambao mmeleta mchango huu bilioni 20. Lakini maboresho tunayoyafanya ambayo yanawaacha kuwa na hela zaidi kuliko ambazo mlikuwa mzikamati, yenyewe hayo yataenda kufanya serikali na yenyewe iweze kupata ongezeko la takriban bilioni 38 kama sehemu ya kodi inayotokana na ile bilioni 195.6. Kwa hiyo angalia sasa kwamba ninyi wasafirishaji mtanufaika, lakini pia serikali nayo itanufaika na jasho lake. Serikali inapokuja na sera, serikali inapokuja na sheria, haijalenga kumkandamiza mtu wake. Yaani ndio lugha nyingine ambayo naomba muitafsiri hiyo. Kwa hiyo sheria hii ya LATRA na kanuni zake na sheria za Mamlaka ya Mapato Tanzania na namna ambavyo zimetungwa hazipo kwa ajili ya kumkandamiza mmiliki. Unaona kabisa hapa kwamba wewe basically ndio utacapture mapato zaidi kuliko hicho ambacho sehemu kidogo tunachopeleka serikalini kuhakikisha kwamba serikali inaendelea kujiendesha kwa miradi mbalimbali ya maendeleo ya taifa letu. Mamlaka ya Mapato kwa kifungu cha 35 na 36 cha usimamizi wa kodi kimetupatia mamlaka ya kutengeneza mifumo. Wataalamu wa mifumo waliotengeneza wako hapa na wasimamizi wa sheria wako hapa. Tunaenda sasa wote kwa pamoja kwa manufaa ya wote, maana tumeelewa, ili tubaki kwenye ustaarabu wa kutekeleza matakwa ya sheria. Baada ya maneno hayo mengi, maana sio machache, naomba sasa nitamke wazi kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi, na mimi mwenyewe ambaye nazungumza hapa ninakaa hapa kujifunza mpaka mkutano uishe. Simwachii mtu, nataka nitoke nimeelimika. Jamani, asante sana kunisikiliza, asante sana.
Na mtazamaji, tunafahamu kwamba wahenga wetu walitufundisha kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Na katika mkutano wetu huu tumeweza kusikiliza ushirikiano wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini na taasisi nyingine za serikali ikiwemo Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini katika kuendeleza ari hiyo hiyo ya umoja, tunao wadau mbalimbali wakiwemo wasafirishaji wenyewe. Nao walikuwa na nini cha kusema katika mkutano wetu huu na kuhusu masuala yanayojadiliwa ya utoaji tiketi kwa njia ya kielektroniki. Hebu tuwasikilize wadau wetu.
Jambo hili tumeona ni zuri zaidi kwa sababu matajiri walikuwa wanapoteza hela nyingi kwa ajili zinapotea kwa ajili ya wapiga debe. Kwa sababu mtu akikata tiketi, kwa mfano ukikatia tiketi ukiwa nyumbani au sehemu yoyote, hela haipitii kwa mpiga debe, inaingia moja kwa moja kwa mwenye mali na inaingia moja kwa moja serikalini, yale makato ya serikali. Lakini wale wanaopinga ni wale ambao ni wababaishaji wa kibiashara.
Sisi kama ni kampuni tumejitahidi kwa sababu tumeingia ubia na kampuni moja inaitwa Cellulant. Cellulant wale ni ndio wameingia katika mfumo huu wa ukatishaji wa tiketi. Sisi tunashirikiana na wafanyabiashara kwa sababu sisi ni wasafirishaji ambao sisi ndio wa maagenti wa kutoa hizo, tutakuwa tunatoa hizo mashine za electronic kwa ajili ya kuwagawia wafanyabiashara ambao watakubaliana na mfumo huu, kwa sababu sisi tuko pamoja na hawa ambao ni LATRA, tuko pamoja na hawa TRA, tuko kwa pamoja. Mimi nawashauri wamiliki kwa kweli, kwa ujumla wao wajitahidi tu wakubaliane na huu mfumo. Huu mfumo ni mzuri zaidi. Na cha zaidi ambacho wanasema ni mzigo mkubwa ni kwa wale wenye mabasi ya vijijini. Lakini ni sisi wenyewe ambao tunaweza kuwaelimisha na wao wenyewe wafanyabiashara wanaweza kuwaelimisha wale wa vijijini. Huu ni mfumo ni mzuri mzuri zaidi, kwa sababu unatoa mlolongo wa kukatwa hela kiovyo. Unakuja kukuta kwamba ni hela kama alivyozungumza mkurugenzi pale wa LATRA pamoja na huyu wa TRA, ni kwamba hela nyingi sana zinapotea. Wanasema wanapoteza karibu bilioni 500 kwa mwaka. Na ni kweli, kwa sababu zinaingia kwenye mikono tofauti. Unakuja kukuta wapiga debe ni wengi. Yaani ni wengi sawa, lakini kila mmoja anataka achukue hela anayopata.
Kubwa tunazungumzia kuhama namna ile ya kukata tiketi za karatasi, tunaingia tiketi ambazo ni za kisasa za mfumo wa kimtandao. Ni mfumo mgeni kabisa hapa kwetu, lakini si mgeni kwa kila mmoja. Kwa wale ambao tumeshawahi kutumia ndege kutoka nchi moja kwenda nyingine, kutoka hapa kwenda mikoani, tulishaanza nyuma kidogo. Kwa hiyo unakuta abiria sasa anaweza kukata tiketi yake akiwa amepanga kwa mwezi wa 4 mwakani, mwezi wa 3 mwakani, au wiki ijayo, tarehe ambayo yeye hatapata usumbufu. Ina maana yeye anampa mtaji pia vile mwenye gari au mwenye chombo kile kwa kupeleka pesa yake in advance, yani kabla ya siku ya safari. Sasa nini kinatokea? Wewe kama una simu ya tochi, kuna mfumo wake. Na kama una simu ya smartphone ambazo ndio simu janja, ni rahisi zaidi. Sawa? Urahisi wenyewe unakuja kwamba wewe kama abiria utaingia kwanza kwenye Play Store au applications zile, utapakua hiyo applications alafu utajaza kama inavyokuelekeza. Kwanza mfumo huu unasaidia kuboresha mapato ya serikali. Pale utakapokuwa umekata tap, serikali itakuwa inajua kwamba hela yangu imeingia hapa, ambayo kuna pasenti fulani ya asilimia, ni chini ya 2%. Kuna vyombo vingi vinavyofanya kile. Sasa tujikite kwenye ugawanaji mapato, tujikite ambayo serikali kila siku usiku saa 6 usiku itajua tumepata kodi ya aina fulani kutoka kwenye mabasi. Hili ni jambo kubwa sana. Tutaepuka ujanja ujanja na serikali itapata mapato ya kutosha.
Tunaishukuru Mamlaka ya Udhibiti wa Ardhini LATRA, pia tunaishukuru Mamlaka ya TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa kuweza kufanikisha mfumo huu ambao kimsingi abiria tulikuwa tunaulilia miaka mingi sana kutokana na changamoto mbalimbali tunazozipata hususan kipindi cha Christmas, vyuo kufungwa au kufunguliwa, kipindi cha sikukuu za Idi na kadhalika, nauli huwa zinapandishwa. Nauli ya abiria walikuwa wanatozwa nauli kubwa kinyume na bei elekezi. Kwa mfano, wakati mwingine utakuta abiria anatozwa shilingi 30,000 eneo la nauli shilingi 15,000. Kwa mfumo huu tafsiri yake ni kwamba nauli zinazoingizwa katika mfumo ni zile bei elekezi ambazo zimeidhinishwa na serikali ikishirikisha wadau. Lakini pia mfumo huu tunashukuru kwamba sasa abiria inapotokea ajali kumekuwa na sintofahamu kupata orodha kamili ya abiria waliopo katika chombo husika. Kwa mfumo huu tafsiri yake ile passenger manifest itapatikana kwenye mtandao. Ni rahisi sana kuweza sisi CHAKUA na abiria wenyewe kuweza kutetea haki yao ikiwemo kulipwa fidia.
Kwangu mimi kuhusu mfumo ambao tunaenda kutumia wa mabasi, Wa electronic. Kwangu mimi naona kwamba ni jambo zuri sana. Kama watu wote wangepata elimu juu ya mfumo huu, wangejua jinsi gani mfumo una umuhimu kwa watu wote. Kwanza huu mfumo una uwezo mkubwa sana wa kuwasaidia wafanyabiashara wa usafirishaji, wanaofanya biashara bus ticketing I mean. Ya, itawasaidia kutunza kumbukumbu zenu. Vile vile huu mfumo wa bus ticketing itawasaidia nyie kwanza kwa kusumbufu kuondoka kwa abiria yenu. Kuna abiria ambao wenyewe mtu utashangaa yuko mbali, anahitaji kusafiri, unaona. Kwa hiyo ili kuepukana zile gharama za kwenda stand, zile pukushani za stand, ana book tu online. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye najua sana kuhusu mifumo, niko kwenye ndani kwenye mambo ya sekta ya mifumo. Najua jinsi gani ambavyo watu wengi inawasaidia, kwa sababu kuna mabasi mengi pia wanatumia mifumo hiyo. Kwa for instance tuseme Dalax wako tayari kuna hiyo mifumo, kuna mining tayari wako kuna hiyo mifumo. Kwa hiyo jamani, mimi nawashauri sana muingie kwenye hiyo mifumo. Najua mkiingia ndo mtajua kuna faida gani kubwa ya kuwa ndani ya mifumo.
Jambo limenifurahisha sana sababu leo tumepata elimu ya kutosha na uelewa wa kutosha, na tunahisi kwa maelekezo tuliyopata kutoka TRA na wataalamu hawa, hii kitu ina manufaa makubwa kwetu na kwa nchi pia. Ni jambo zuri. Kikubwa tunaomba tu TRA waendelee na kutoa elimu. Maana changamoto kubwa ni elimu. Watu hatuna elimu. Kila mtu ana hofu kwamba pengine TRA imekuja na hili kwa ajili ya kutufilisi, lakini kwa kweli kwa elimu tuliyoipata hii ni jambo zuri na lina faida kwetu. Kikubwa ni elimu tu. Mimi natoa wito kwa wasafirishaji wenzangu, kwa kweli wamekosa kitu muhimu sana. Leo tumepata elimu. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na hofu na hili jambo sana, lakini tumepata elimu ya kutosha na tumegundua kwamba tulikuwa tunapoteza mapato mengi kutokana na watendaji wetu wa vituoni na mazingira ya ukusanyaji wa hela kwa kweli kidogo kwa yana changamoto nyingi. Lakini kwa mfumo huu, maana hata ile percent tunazozipoteza kwa hapo wapiga debe na nini, hizo zote tutaziokoa, zitakuwa za kwetu. Kwa naona mfumo ni mzuri na wenzetu ambao hawajafika kwenye hiyo kweli wamekosa faida kubwa, lakini sio wamekosa faida, tutawafikishia. Na imani wakati mwingine tutakaa nao pamoja kwenye hili. Mimi naambia abiria walipokee kwa mikono miwili, jambo ni zuri kwa sababu pia litaondoa kero kwao, badala mtu kwenda Ubungo, vurugu ya watu pale Ubungo, umeona wanakutana na watu wengine sio waaminifu, wanawachaji nauli za juu. Kwa kweli kwa abiria pia ni zuri. Kikubwa ni elimu na uelewa, na imani abiria wakielewa hili watalifurahisha sana.
Mtazamaji, kipindi cha Usafiri na Maendeleo ndio kinavyoendelea namna hiyo, na hao walikuwa ni wadau mbalimbali kama ulivyoweza kuwasikia wakitoa maoni yao kuhusu mfumo wetu huu wa utoaji tiketi za njia ya kielektroniki. Na mpaka kufikia nukta hiyo, kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini tunakusihi tu kwamba tutaendelea kukuletea masuala mazuri kama haya na mengine mengi. Basi kwa hivyo uendelee kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea, kwa maana ya wiki ijayo siku na saa kama ya leo tukutane hapa ili uweze kuona nini zaidi tulichokuandalia kwa mwendelezo wa vipindi vyetu. Na mpaka kufikia nukta hiyo, kwa niaba ya wote walioshiriki katika uandaaji wa kipindi hiki, mimi naitwa Salum Paz kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, ninakuaga kwa heri.